Wazo letu la leo, msamaha ni mtihani. Msamaha ni mtihani. Naomba turudie, msamaha ni mtihani. Turudie tena, msamaha ni mtihani. Neno la kwanza la Bwana wetu Yesu Kristo msalabani ni Baba uwasamee kwa vile hawajui wanalolifanya. Neno la kwanza la Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, Baba uwasamee kwa vile hawajui wanalolifanya. Msamaha ni mtihani. Bukoba tuna methali inasema, abontambire nkumu mboba yemfumaza. Yaani watu nao tibu vidole ndo wanaiba viazi vyangu. Yesu alikuwa na mtihani, watu waliowatendea wema walimtendea ubaya, lakini yeye akawasamee. Baba uwasamee. Akaomba sala, Baba awasamee. Msamaha ni mtihani. Kuna mtu alikuwa amechelewa kikao, akafika mahala fulani, kuna benki ya CRDB, akaona sehemu iko wazi, lakini pameandikwa no parking, hairuhusiwi kuegesha gari. Kwa vile alikuwa amechelewa, akaegesha gari pale, akachukua kikaratasi akaandika maneno, utusamee makosa yetu, akaweka mbele ya kioo cha gari. Yule mlinzi akawa anazunguka, akakuta gari limeegeshwa eneo ambalo si lenyewe, na akakuta kikaratasi kimeandikwa utusamee makosa yetu. Akakigeuza nyuma, akaandika usitutie majaribuni. Ingawa ni rahisi kusamee au si jambo jepesi, kuna mtu anaweza akakutia kwenye majaribu, lakini na huyo inabidi umsamee. Papa Francis amesema kusamee sio jambo jepesi. Kuna mtu unamsamee lakini hayuko tayari kupokea msamaha. Kununa akubadili historia. Kinachobadili historia ni msamaha. Msamaha unabadili historia. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo aliposema Baba uwasamee, kilichotokea kilibadili historia, kwa sababu mtu aliyeuawa msalabani alilahani siku aliyozaliwa, alilahani hata wazazi wake kwamba wakumlea vizuri. Wengine waliwakata ndimi ili wasitukane watu. Sasa neno la kwanza la Yesu Kristo msalabani lilikuwa Baba uwasamee, tena akawatetea kwa vile hawajui wanalolifanya. Na hiyo ikaleta muujiza, kwa sababu yule mwizi mwingine mkono wa kulia anaitwa Dismas ama Demarcus akabadilika akawa mtakatifu. Lakini yule aliyemchoma Yesu Kristo mkuki na yeye akabadilika akawa mtakatifu, anaitwa Mtakatifu Longinus. Msamaha unabadili mambo. Makofi kwanza kwa Yesu. Msamaha unatakasa kumbukumbu. Papa Francis ameelezea kama kuwa na mtazamo chanya. Amesema usililie ulichokipoteza, pigania ulichonacho. Usililie kilichokufa, pigania kinachozaliwa katika wewe. Usimlilie yule aliyekuacha, mpiganie yule aliyeko na wewe. Usiwalilie wale wanaokuchukia, wapiganie wale wanaokupenda. Usililie jana yako, pigania juhudi zako za sasa. Usililie mateso yako, pigania furaha yako. Kwa mambo yanayotokea tunajifunza kuwa hakuna jambo ambalo haliwezekani kutatuliwa. Msamaha unawezekana, na msamaha unatakasa kumbukumbu. Naomba turudie, kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Kuna mama mmoja Ujerumani alikuwa anapakana na mjane mwingine. Kila kuku wakichafachafua na mbwa anachukua kinyesi anatupa upande wa ukuta upande mwingine, inaangukia kwenye sehemu ya nyingine ya mama mwingine, anatupa takataka huku. Yule mama anakusanya takataka, alizitumia sana kama mbolea kwenye maua yake. Siku moja yule mama mwingine akawa anafanya birthday, siku ya kuzaliwa. Basi akachukua maua mazuri akampelekea.
Yule mama akashangaa sema, wow, hey, umetoa wapi maua mazuri? Mimi nashindwa kuyapanda huku. Akasema ninatumia mbolea. Sema unatumia mbolea gani? Sema ile takataka unayonitupia ndo waga natumia. Kwa hiyo sifa ya tatu ya msamaha, msamaha ni kisasi kilicho bora. Msamaha ni kisasi kilicho bora. Sheria ya zamani ilikuwa inasema jicho kwa jicho, jino kwa jino, mchubuko kwa mchubuko, jeraha kwa jeraha, kidole kwa kidole, sheria ya zamani. Lakini ingekuwa jino kwa jino, sote tungekuwa vibogoyo. Ingekuwa jicho kwa jicho, sote tungekuwa vipofu. Kwa hiyo msamaha ulio bora, msamaha ulio bora, kisasi kilicho bora ni kusamehe. Samehe. Nelson Mandela alipotoka gerezani amefungwa miaka 27, alipiga hatua mbili hivi, akatazama nyuma, akasema walionifunga miaka 27 nisipowasamehe, ingawa nitakuwa nje ya gereza, nitakuwa kwenye gereza la chuki. Nelson Mandela akasema nimewasamehe, akaendelea na safari. Alikuwa mmoja wa askari aliyekuwa anamlinda gerezani, alimfanya mlinzi wa rais. Akasema ulinilinda nikiwa gerezani, njoo unilinde nikiwa rais. Askari mmoja alijaribu siku moja kumtemea mate kwenye chakula, mate mazito mazito. Kwa vile alikuwa na njaa akala. Lakini alipotoka gerezani alimwalika Ikulu wale mlo wa jioni, wale mlo wa jioni. Hicho ndicho kisasi kilicho bora, kusamehe. Akusema ulinitemea mate, akasema njoo uone, njoo nikupe dina, njoo uone waungwana wanavyokula. Tena anamsogezea, njoo.